Sikia.
Nimezisikia mume wangu.
Sasa hapa nyumbani kwangu mimi bwana, kaa na mwanao mwambie kabisa. Haya masuala yake haya ya kipaji kipaji, sijui masuala ya nini nini haya, mimi hapa siyataki. Mtoto kwanza kuwa msanii ni uhuni kabisa. Mimi hapa nyumbani kwangu hayo mambo mimi siyataki. Tena mwambie kabisa. Wewe unaanza kujihusisha na kipaji kitakupeleka wapi? Sawa.
Odi.
Karibu. Ah, Dani huyo mwanangu, karibu.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu.
Za nyumbani?
Safi tu.
Ah, nimechoka sana leo mama.
Lete habari mwanangu. Za shule huko vipi, masomo yanaendaje?
La, za shule safi tu baba. Wazazi, nilikuwa na taarifa ambayo kidogo leo imenipa furaha nilipotoka shuleni, maana walimu kuna watu walikuja pale wanajiita si uwezo hivyo hivyo. Sasa wamekuja pale wakasema kwamba wanatafuta watoto wenye vipaji na kutaka kuendeleza vipaji kuvionyesha katika jamii. Kwa mimi nikaa nimekuja hapa nyumbani nije kuomba ruksa yenu wazazi nikashiriki.
Unasemaje? Sasa mama Dani, haya mambo ndo tulotoka kuyaongea sasa hivi.
Naomba ruksa.
Bwana, kwanza wewe unaona unaenda kushiriki, una kipaji?
Ndio.
Una kipaji gani?
Cha kudansi.
Kudansi, una dansi nini?
Mziki baba.
Hiyo miguu hiyo kaa kuku hiyo kaa bato unaenda kudansi. Wewe si unaenda kutia aibu huko. Sasa kitu ambacho mimi nataka nikwambie mwanangu, hapa kudansi hakuna, hakuna masuala ya kipaji, sijui masuala ya nini, hayo masuala ya uwezo, sijui masuala ya nini, hapa nyumbani kwangu mimi siyataki. Cha kufanya tu nachokuamua bwana, ingia ndani, badilisha nguo zako, fanya homework, maliza hayo masuala ya kipaji. Sitaki ujihusishe na swala lolote linalohusu kipaji. Hiyo miguu kaa bato, kaji dansi kitu gani? Ungekuwa kuku ningekwambia kapekue, sio kudansi.
Ngoja niondoke zangu shule kwanza. Ili mradi nikasome some japokuwa wazazi wamenigomea.
Kwa ya elimu Adolf Mkenda yenyewe tunaondoka tangu saa 6 anakuja kaja saa 8.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo mama.
Babake mmesimama mpaka basi.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Mema naaga nataka niende shule.
Kucha usiku jua lote limekuja.
Uende shule huko, babako ameshasema mambo ya kipaji hamna. Sawa, umesikia eh? Uende ukasome, si upeleka ukasome, si kwenda kuigiza, si vipaji, si kudansi, wewe hujui.
Bwana, nenda huko shule. Mimi masuala ya kipaji siyataki hapa nyumbani kwangu, sawa?
Karibu. Ah, Danieli huyo.
Peji zero.
Shikamoo madam.
Marahaba, ujambo?
Sijambo madam.
Eh?
Madam, nimekuja kutoa taarifa kuhusu yale masuala ya uwezo.
Eh.
Nimeweza kwenda nyumbani, nimetoa taarifa vizuri, lakini ubaya wazazi wamenigomea, hawataki nishiriki.
Ndiyo. We Dani we, mbona unataka unichanganya? Kugomea?
Wamenigomea, hawataki nishiriki.
Danieli, mimi nakutegemea kwa kila kitu. Unajua sasa jinsi nilivyokuja kudansi na kutegemea Danieli, sasa itakuwaje? Ila mimi sio kukata tamaa. Nataka kipaji chako kiendelee. Nataka kwa wazazi wako tukaongee nao.
We.
Itakuwa sio haki mtu kuna kipaji. Twende kwa wazazi wako.
Oya, njoo chukue max ya unasikia? Chukua max
Odi odi.
Karibu, karibu, karibu.
Ah, mama Dani huyo.
Madam Chide.
Madam umefika, karibu.
Karibu, karibu madam. Vipi uko shule mtoto? Kashaharibu nini?
Ajaribu. Ila
Kumbe tatizo nini tena? Mbona hoi hai hai hai?
wazazi wa Danieli, nimekuja hapa kama mwalimu wa Danieli.
Aha. Aha.
Jamani, mtoto kusoma kwa na kipaji uko shuleni. Kwa hiyo nilikuwa naomba aende akashiriki mashindano ya uwezo.
Ah, unajua madam, unajua kwanza ishia hapo hapo.
Asa
Unajua madam, mimi nilikuwa nakuheshimu sana. Sawa? Sasa tusifunziane mipaka. Huyo mimi mwanangu hizo taarifa kanifikishia, ni kweli kabisa nataka kwenda kushiriki sijui uwezo sijui ni. Madam, kuulize swali, taasisi ya lazima ya yale
Autofocus yakubali au haina?
sio lazima, isipokuwa kama mwalimu.
kushiriki. Sawa, kama kushiriki sio lazima, ni hali. Huyu mwanangu mimi sitaki ashiriki hapa, sawa?
Naomba mpe nafasi, huyu ni mtoto.
Bwana, nafasi gani bwana, miguu kaa bata huyu akakidansi kitu gani ataenda kutia aibu eh? Hapa kipaji hakuna mpaka
Madamu wewe nenda tu, hapa hamna mtoto ambaye ataenda kushiriki kwenye Haya, karibu.
Haya, nashukuru jamani, lakini mngemruhusu japo hata siku moja aje kudansi pale, lakini kipaji.
kipaji bwana, kipaji gani?
Huyo hawezi wewe, haya nyanyuka, ingia ndani, fanya
Bwana baba, yani hizo taarifa umezipeleka mpaka shule, si ndio? Kwa mimi baba yako mimi ngedere, mimi chizi nakwambia usidansi, usifanye kipaji, kwa mimi umekuja umenidharau, si ndio?
Hapana baba.
Ila
Naomba unisamehe baba.
bwana, sasa nachokwambia hakuna cha kudansi. Bwana, huyu kakidansi kitu gani?
mwache ende ndani mume wangu.
God.
Oh, nilikuwa nawatafuta sana.
Ah, mwanangu mwenyewe ndo nilikuwa napita pita kijiweni huko nije kutafuta wewe yani.
Hasa mwanangu tusongee sana maana taarifa za nyumbani zilizotoka pale kuhusu masuala ya uwezo. Wazazi wamenigomea kabisa, hawataki nishiriki.
Afadhali wewe, mimi mpaka bakola nimepigwa. Hivyo nakwambia humu kote nimevimba humu. Kote nimevimba.
Kumbe kweli. Mimi hadi mwalimu kaenda nyumbani, wamemtimua wazazi wangu, hawataki kabisa.
Sasa angalia, si ndo tunategemewa. Tusipoenda sisi anaenda nani nafikiri?
Ndio hapo sasa ni hata sijui itakuwaje.
Wewe una idea yoyote hapo?
Nimepata. Hapa naona bora nitoroke.
Ndio maana nakupendaga master plan. Hata tukiendaga katika issue zetu kule.
Yes.
Nakutegemeaga sana.
Yaani hapa natoroka asubuhi kesho. Angalau mama sijakasikia nyumbani hapo. Nataka nitoroke kesho asubuhi, nikishatoroka napitia kwenu pale, naweza nikachukua vitu vyangu afu nikaondoka.
Ndio. Ah, sawa, hiyo itakuwa safi.
Basi itakuwa vizuri. Maana vitu vya chino mimi naviweza, si unajua?
Hebu nipigie kidogo kwanza. Chino ona ma, chino ona ma.
Si unavijua?
Wewe hatari wanangu.
Yes. Basi sikia. Hapo wenyewe mimi ngoja kwanza niende hivi, naweza nikafungiwa hata ndani kutoka nikaa kama mtoto geti kale wakati mwenyewe maisha ya kwetu maisha ya chini.
Ah, basi poa. Mimi ngoja niingie tuisheni hapa.
Basi poa.
Ah.
Haya.
Oh, mateso kuhangaika. Yaani huyo mtoto toka asubuhi mimi sijamuona, nahangaika kumtafuta hapa nyumbani. Si yuko wapi yani? Huyo mtoto napata. Bwana mtoto wa mzee Abdalla vipi?
Fresh. Niambie mzee wangu, shikamoo.
Maana hivi udani ipo wapi?
Dani bana, Dani, mimi aliniambia asubuhi sio anaenda wapi?
Nenda wapi?
Sijajua.
Wewe bwana, hebu niambie bwana, wewe rafiki yako unajua alipoenda, kanienda wapi? Maana mimi namtafuta simuoni.
Mimi sijui mzee wangu, sinishtumu kama hivyo.
Nikushutumu nini? Dani ameenda wapi?
Sijui.
We mtoto hujui na we mtoto anaenda kwa baba yako amemkushtaki.
Ah, tusifikie huko mzee wangu.
Ameenda wapi?
Dani ameenda kwenye uwezo.
Ameenda kwenye uwezo. Ina maana ule mtoto mimi kanidharau, si ndio?
Ndio. Sio kudharau mzee yule ana kipaji.
Inawezekana ikawa kweli. Kwa sasa iko kipaji mimi naweza nikamwonaje kwa uwezo?
Mimi nakwambia hapa ninaenda nyumbani kumwangalia katika TV, upo live saa hizi.
Kwa hiyo unasema kweli bwana? Bwana basi ngoja na mimi niwahi kama ule mtoto kama ana kipaji. Bwana ngoja basi mimi niwahi huko nyumbani. Umesema TV?
TV.
Basi sawa, ngoja nitaenda kumwangalia bwana.
Basi sawa mzee wangu.
Sawa sawa kabisa.
Thank you. Thank you studio. Thank you. Muda umeisha.